Utaratibu mzuri sana umeandaliwa wa kuhakikisha kwamba kila mwana Yanga, mshabiki, mpenzi, mwanachama, mkereketwa, shabiki anaingia uwanjani, wa Dar es Salaam na wa nje wa Dar es Salaam, kwa sababu hii ni historia. Tunafahamu kabisa kwamba kila mmoja ameweka nia ya kuhakikisha kwamba anakuwa sehemu ya historia hii. Kwa hiyo tukaweka vipengele viwili vikubwa. Cha kwanza, tiketi zitagaiwa siku ya mchezo. Tiketi zitagaiwa siku ya mechi. Hilo ugawaji wa tiketi utafanyika pale uwanjani. Unapewa tiketi yako, mlango, geti la kuingia uwanjani unachoma ndani. Unachukua tiketi yako, geti la kuingia uwanjani unafanyaje? Unachoma ndani. Kwa sababu kule ndani siku hiyo hakuboi. Burudani mnazoziona hapa zitakuwa mara sijui ngapi yake. Wasanii mlioona hapa na wengine wakubwa kuliko hao watakuwepo. Zitapigwa ngoma za kuanzia mwaka 80 hivi mpaka zikifika mwaka 90, mwaka 2000 karibia mechi inaanza. Kwa hiyo hakuna kuboreka siku hiyo. Kwa hiyo wewe usione kwamba hii mapema sana, njoo mapema ili upate tiketi yako uingie uwanjani ukashangilie timu yako. Masharti hayo tu mepesi kabisa. Wewe kama ni mshabiki wa Yanga, mpenzi wa Yanga, Mtanzania mwenye kuitakia mema timu ya Yanga, kweli kweli kabisa unakosa jezi ya Yanga au basi t-shirt yoyote ya njano na kijani unakosa kweli. Wewe sasa utakuwa sio mwenzetu. Wewe utakuwa umekuja hata kuja kutuzomea pale. Kwa hiyo wewe vaa vizuri jezi ya Yanga, ufanane na sisi wana Yanga, kwa sababu anayekwenda kuweka pale historia ni Yanga na Tanzania.